Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama mnavyoona tuko katika Eid nikah ya mtoto wetu. Ni mtoto ambaye yuko katika familia ya Sheikh Said. Fi hali? Jambo naye. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mambo. Ala. Salam. Ala, vipi hali? Salam, salam, malizeni. Utatoa kasida? Naam, vipi? Naam. Mambo mazuri. Mambo sawa. Mambo sote. Ahlan. Salama, vipi hali? Mambo mazuri. Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu watazama. Ala. Bado usikati tena ile sasa. Fashion sasa hiyo. Fashion sasa. Alhamdulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wanapenda, kama mnavyoona tuko katika Eid nikah ya kijana wetu ambaye ni mmoja katika familia ya mzee wetu Sheikh Said, na nachukua fursa hii kumuimbia mashairi kijana wetu ambaye ni mmoja katika familia ya mzee wetu Sheikh Said, ambaye Sheikh Said kama mnavyoona ndio yule pale, ni mmoja katika marafiki zangu. Basi nitachukua fursa hii kumuimbia mashairi kwa vile kuwa nilikuwa nimechelewa kidogo, nilikuwa nimeshikika na mambo fulani. Basi nitachukua fursa hii niimbe kuwaimbia nyinyi watazamaji wetu wapendwa, kwa sababu hapa hakuna anayesikia hapa. Hapa ni furaha. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, oa ukae daima kwa mapenzi yalo mema, na mpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mtunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima. Ahlan ahlan, vipi hali? Mambo sawa? Alhamdulillah. Inshallah inshallah. Tumefurahi tu kumuona. Inshallah.
Bila yeye hangelikuwa
kabisa kabisa. Huo ndo shahamu yako ukiwa na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie Karima, tajal arusi Hashima. Mtume ametwambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke weni rahima. Mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu huyo si mwema. Nikaha ni kutungana, watu wakitangamana, kwa uzuri kuungana, na misada ilo mema twalombea tangamano, jema liwe zuri mno, furaha iso mfano, kwa baraka na neema tumswalie Karima, tajal arusi Hashima. Wape afia mzuri na watoto wenye kheri, kwa ibada mashuhuri, umri wao mzima.
Waishi kwa mashauri na mzuri dasituri, tena wasiwe jeuri, wasikizane daima, musitowe siri zenu, na subira iwe kwenu, kichache kingi ni chenu, pupa uroho si mwema, Rabbi salatwa kuomba, Muhammadi kumpamba, mwida wanyuni kuimba. Parera, tuambie maneno matatu bwana.
Habibi.
Huko kwenye harusi ya nani?
Harusi bwana, rafiki yangu.
Sheikh Saidi ni nani wako?
Wallahi kipenzi changu, rafiki yangu mkubwa, tulileleka pamoja mpaka tulivyokuwa, mpaka tuwaozesha watoto sasa hivi.
Mashallah.
Mashallah, harusi ya kufaana kabisa.
Mimi ni mzee wangu, ni rafiki yangu, ni kipenzi changu
kabisa. Na mimi si rafiki matoni peke yake, mpaka moyoni.
Kwa hivyo kumbe Sheikh Saidi ni rafiki wa kila mmoja
kabisa, tunshibana sana naye mashallah. Na harusi mashallah, unaona umma uliokuja mashallah, Allah izidi ibarak inshallah. Natamani na mimi niozeshwe pia wallahi, raha iliyoje hiyo, mantakaoa oa wallahi, itakuwa pengine wanne huyu, lakini wengine siri.
Sikia mashujaa hao ndo mashujaa. Njoo zungumza huko bwana, njoo zungumza Sheikh. Basi ni furaha nyingi sana kwa sababu mzee wetu Saidi ni mzee wa watu na ni mtu mzuri, ni mtu ambaye mashallah mteshi na ana roho mzuri, na hatuna budi sisi mtu yote ambaye kwamba ametudhihirishia uzuri basi ni lazima yani tumsifu, na ni lazima tumpongeze, na ni lazima tuwe karibu na yeye, na ni lazima tumfurahishe, ni lazima tumuunge mkono kwa kila jambo lake la kheri. Na ndio maana mtaniona mmekosa hisia mpaka nimeimba makasida na time ya makasida imeisha, watu wako katika kupiana tania, lakini mimi bado ni kwa sababu Sheikh Saidi ni mtu mzuri.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.